Naam, athumma, munachelewesha kuamini, munachelewesha maandalizi ya kuelekea kwa Allah. Kisha huko idha ma waqaa, pale itakapotokea adhabu au kitakapotokea hicho kiyama, amantum bihi, ndiyo nyinyi muje muamini. Alafu watakapokuwa wakisema tumeamini, kwa wakati huo Allah awaulize alana, hivi sasa tena, wakad kuntum bihi tastaajilun, na nyinyi mulikuwa munaiharakisha adhabu ije. Ayuqalu lakum, patazungumzwa kuambiwa, ayuhal mujrimun alana tuuminuna, munaamini wakati wa kustarehe na kuneemeka, nyie ndio munaamini. Sawasawa wakati wa kuvuna, wewe ndio unashika jembe kwenda kulima, utawachekesha watu wanaojua kulima. Alana tuuminuna wakad kuntum qablahu tahziuna, mnafanya shere, wataskharuna, na mnafanya taskhir, watastaajiluna nuzula aladhab, mulikuwa mnaharakisha mnataka adhabu ije. Thumma qila lilladhina dhalamu, baada ya maamuzi ya Allah patasemwa kuambiwa wale madhalimu, dhuqu adhaba alkhuldi, onjeni adhabu ya ukazi wa milele. Neno dhuq lina maana ya kuonja, kwa maana adhabu katika Jahannam haizoeleki, ndiyo kila dakika inakuja katika sura mpya. Ndiyo maana ya kuambiwa dhuq, onja. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, endeleeni kuonja aina kwa aina za adhabu. Kwa hivyo patasemwa waambiwe, basi endeleeni. Qila lilladhina dhalamu dhuqu adhaba alkhuldi, ay dhuqu aladhaba daima alladhi la zawala lahu wala fanaa, hakuna kuondoka wala hakuna kutoweka. Adhabu itawaendelea na nyinyi milele na milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia hivyo makafiri. Tayib, hal tujizauna, hamlipwi nyinyi illa ma kuntum taksibun, isipokuwa ni malipo ya yale machumi muliokuwa mkiyachuma. Allah atawaambia kwamba malipo mnayoyalipwa si kwa sababu ya kuonewa, haya ni malipo mnayostahiki, na Mungu ni mwadilifu, ndiyo maana akawalipa kile ambacho mnastahiki. Jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Mungu anawaambia hivyo makafiri, hal tujizauna, hamlipwi nyinyi illa bima kuntum taksibuna, isipokuwa kwa yale ambayo mulikuwa mkiyachuma. Aya yetu ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumzungumza Bwana Mtume, wayastambiunaka, wanakutaka habari makafiri, ahaqun hu ay wayastakhbirunaka ya Muhammad, wanakutaka wajue. Fayakuluna, wanasema ahaqu ma waadtana bihi min aladhabi walba'thi, ni kweli Muhammadi unachokisema? Qul, sema Muhammadi, kwa maana ya naam, ni kweli kuna moto huko kwa wenye kwenda kinyume na amri za Allah, kuna pepo huko Kwa wenye kutekeleza amri za Allah. Wa rabbi, na muapa Bwana wangu, innahu la haqqun, hicho mnachokizungumza ni haki. Ay qul na'am wallahi innahu kainun la shakka fihi wama antum bimu'jizin, na wala msidhani nyinyi munaweza mkashinda kumkimbia Mwenyezi Mungu asije akawatia mkononi. Fikira hizo ziondoweni kabisa, ziondoweni. Mwenyezi Mungu atawatia mkononi na atawalipa kwa mujibu wa yale yote ambayo mulikuwa mukiyafanya. Wayastambiunaka, wanakutaka fatwa, wanakutaka uwaeleze ukweli. Ahaqun huwa, je kuhusu kiyama? Je kuhusu moto? Je kuhusu sirata na vitu vingine vingine? Ahaqun huwa, ni kweli hayo? Qul i wa rabbi, sema naam, hayo ni ya kweli na muapa Mola wangu. Innahu la haqqun, hiyo ni haki. Wama antum bimuujizin, na eleweni kwamba nyinyi hamtashinda, kwamba labda Mwenyezi Mungu atawaponyoka. Katika Suratul Qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia, anasema bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama. Allah akasema fa idha bariqa albasar, kama mtu anataka kujua, fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu, mwanadamu mwenyewe hasa kafiri atasema yaumaidhin, siku hiyo, aina almafaru, mahala gani mtu akimbilie apate salama. Mungu atawajibu kupitia malaika, kalla, kwa hakika leo la wazar, hapana mahala atakapokimbilia mtu awe salama, ila rabbika, safari hii unatoka kaburini unakwenda zako kwa Mola wako. Yaumaidhinil mustaqar, hali itakuwa katika mazingira hayo. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhana, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehma zako, tushike mkono utuongoze katika njia zitakazotupatia radhi zako. Tuhifadhi sheitani asije akatudiriki na kutumiliki. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya rahimal masakin, nas'aluka ridhaka wal jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.